Oh my, oh my.
Oi, e bwana, inakuaje? Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bills Africa TV? Hichi ndio kile kipindi kitamu kabisa cha Insta Fresh, kipindi ambacho kinakuletea ladha mbalimbali ambazo zina trend ndani ya Instagram. Ikiwa tunakunyambulia moja mbili tatu ambazo zimetrend ndani ya Instagram bwana, katika pita pita yangu katika peji moja hivi ya Ayo TV nikakubana na kikesi mpaka nikastuka. Jeshi la polisi baada ya kumshikilia mganga mmoja huko mkoani Mwanza, mganga wa kienyeji anaitwa Hemedi Jumanne mwenye umri wa miaka 40, anatokea katika wilaya ya Sengerema baada ya kumbaka mgonjwa wake alikuwa na uchu bwana. Mgonjwa alivyotokea akasema mashallah, nijipatie hapa hapa bwana. Ilikuwaje mpaka kambaka? Inasemekana kwamba baada ya kumpampa vidawa kumfukiza bwana yule bibi tena na matatizo yake, si unajua tena alikuwa mwanamke, yeye mwenyewe akasema basi bado dawa ya mwisho. Huyo bwana Hemedi huyo mganga akaamua naye ajipake mwili mzima, akasema lazima tuingiliane kimwili ili dawa iweze kufanya kazi. Kumbe ndio ubakaji wenyewe bwana. Jeshi la polisi imefanya hivyo, kama unavyoona story inavyoendelea hapo, tumekuwekea wewe ili uweze kufuatilia vizuri. Hii ni ile Insta Fresh kwa ajili ya kukupa vitu ambavyo vina treni. 1 2 3 4 5 6. Endelea kuwa nasi. Bye bye.
Hemedi Jumanne mwenye umri wa miaka 40, Muislamu, mkazi wa Sengerema, alifika maeneo ya Nyakato tarehe 1 mwaka huu na kujifanya ni mganga wa kienyeji, na akampata mwanamke mmoja ambaye alikuwa na matatizo, akafika kwake akajifanya anamtibu. Baada ya kufika, mwanaume huyu alimfanyia vitendo vya kikatili vya kumbaka mama ambaye alikwenda kupata matibabu, baada ya kumwekea dawa za kufukiza za kumpumbaza na baadaye kujifanya anamtibu kwa kuchukua baadhi ya dawa ambazo aliziweka kwenye sehemu zake za siri za kiume na kujifanya anampa matibabu kwa kuingiza kwenye sehemu za kike za siri. Mtuhumiwa huyu amekamatwa, amehojiwa na yeye atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Oh my, oh my.